Large population coming. So we'd like Kenyans to really demonstrate we are a people who are civilized and can be able to move just like those who consider themselves to be in the first world.
Na je, mtazamaji, unafahamu kwamba miongoni mwa ishara nyingi zitakazomtambua Rais wa tano William Samoei Ruto ni bendera rasmi ya urais? Na je, unajua maana ya bendera hii na historia inayoambatana na bendera hizi ambazo zimetumika tangu uongozi wa hayati Mzee Jomo Kenyatta? Mwanahabari wetu Leila Mohamed sasa amezungumza na wataalam wa kijeshi na kiusalama kuhusu bendera hizo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni shughuli ambayo sio wengi hutilia maanani katika sherehe za kumkabidhi madaraka rais mpya atakayehudumu pia kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, ambayo hufanyika katika kikao kinachoandaliwa katika uwanja au bustani ya kitaifa. Kupandishwa kwa bendera ya urais wa amiri jeshi mkuu anayeingia mamlakani hufanyika sambamba na kushushwa kwa bendera ya amiri jeshi mkuu anayeondoka.
At no time does the military have two commanders in chief. So every time you have a commander in chief is one. Secondly, the responsibility of a commander in chief is not delegable. You cannot delegate that responsibility to anybody else. That's why we don't even have a deputy commander in chief. So the head of state is the commander in chief and is the only one. So anytime there's a change in guard in terms of the leadership of the country, then one must be lowered, the new one is raised, to mean that we have now a new commander in chief.
Katika tamaduni ya uongozi wa Jamhuri ya Kenya, rais mteule huketi chini na maafisa wakuu jeshini na kutoa mwelekeo kuhusu rangi na nembo ambazo zitawekwa kwenye bendera hiyo ya urais.
When a head of state assumes office as commander-in-chief of the Defense Forces of the Republic, the KDF would always, once he's president-elect, like now, they would ordinarily, as part of the protocol and laid out procedures, ask him, get his opinion of how he would like his presidential standard to look. Mostly it's about the color and other customizations.
Kabla ya kutumia bendera yenye rangi ya samawati, hayati Mzee Jomo Kenyatta alitumia bendera ya urais ambayo ilifanana na ile ya nchi yenye rangi tatu za kijani, nyeusi, nyekundu na nyeupe. Katikati ilikuwa na kirauni ambayo pia ni nembo ya jamhuri. Bendera hii ilitumika hadi mwaka 1970 ambapo alibadilisha na kutumia ya samawati iliyokuwa na jogoo kuashiria chama chake cha KANU. Alipoingia madarakani, hayati Daniel Toroitich Arap Moi alibadili rangi na kuchukua bendera ya kijani, na kama mtangulizi wake alimuweka jogoo mwenye rangi nyekundu, tofauti na yule wa Kenyatta wa kwanza ambaye alikuwa wa rangi ya njano. Mwai Kibaki alipoingia madarakani mwaka 2002 alichagua rangi nyeupe na kuondoa nembo ya jogoo, ila aliweka majani ya rangi ya kijani. Rais wa nne Uhuru Kenyatta alimuiga baba yake na kusalia katika rangi ya samawati japo yenye muonekano tofauti, na badala ya jogoo alimuweka njiwa mweupe ikiwa nembo ya chama chake cha TNA alipoingia mamlakani mwaka 2013. Mengi yanayotekelezwa na serikali na jeshi la Kenya katika uongozi yanatokana na historia kutoka kwa mkoloni Mwingereza.
It is a symbol of power and authority. Anytime you see, if the president walks somewhere in an official ceremony and that flag is not visible, it is not raised, then whatever he says there does not represent his authority. It is like walking around with your power and authority.
Bendera hii inapopepea sehemu fulani, ina maana kwamba amiri jeshi mkuu yupo katika eneo hilo. Ni rais mwenyewe ambaye huchagua bendera itakavyofanana.
He has the latitude, I think, to pick any color, but mostly, you would find most of the heads of state would want something that is not very screaming and so on. And remember, he is a head of state of the entire country. It's not about his party. These are matters of high matters of statecraft.
Mbali na bendera rasmi ya urais, kuna bendera nyingine maalum ambayo inafahamika kama presidential color, ambayo huonekana hadharani katika hafla za kitaifa, ambapo hutumika katika shughuli ya kijeshi inayotambulika kama Trooping of the Color. Leila Mohamed, NTV.
Na mtazamaji, ni nembo ya utambulisho iliyozua